We ball on y'all, no FIFA. Clear cut. Y'all getting smoked out, no shisha. She's killing them J's, no ether. Get in school with no teacher.
Rapa mkali kabisa kutoka Uganda Navio, ambaye kwa sasa yupo hapa nchini Tanzania kwa shughuli za kimuziki, amewataja wasanii Sha, vile vile kuna Diamond pamoja na Joe Makini, Izo Business, Vanessa Mdee na AY kama wasanii kutoka hapa Bongo ambao wanaokubali zaidi. Navio ameambia E-Newz kuwa kazi za wasanii hapa pamoja na moyo wao katika kazi ni kati ya vitu vinavyomfanya kuwaelewa zaidi pamoja na kufurahia kazi zao. Rapa huyo pia ameweka wazi uwezekano wa kufanya collab na wasanii kutoka hapa Tanzania, akiwa tayari katika maongezi ya awali na msanii Izo Business. Tumsikize Navio.
There are a lot of artists that I admire, a lot of artists that I respect from TZ. Just off the top of the head, Sha, I'd put her right up there. Sha does amazing. I love also her work ethic and what she does behind the scenes for her career. Joe Makini, Izo Business, I definitely want to knock out a track with him, right now. And then I'd say I like the changes that V Money is going through as well, to kind of get her message across to the TZ people. And then, of course, Diamond, you know what I mean? He's been killing it for a while. And AY, AY is timeless, man. He's the TZ version of Navio, you know.
Mkurugenzi wa Lino Agency Hashim Lundenga leo hii amekuwa na kazi kujibu maswali mbalimbali hususan kuhusu mashindano ya Miss Tanzania yaliyokumbwa na utata mkubwa kutoka kwa mashabiki wa Kikangoni Live.
Lino ni kampuni ya watu binafsi, sio taasisi ya serikali ile. Sijui kama unaelewa, sio taasisi ya serikali. Ingawa wakati wa uundaji wa kanuni, taratibu na sheria serikali ilihusika, tumeunda nao, ndio maana Lino ikatumia taratibu, lakini ni taasisi ya watu binafsi ile. Kwa hiyo unaposema jiuzuru, naweza kujiuzuru, lakini mwanangu akakaa pale juu.
Katika sehemu ya zoezi hili Hashim amefafanua mambo mbalimbali ambayo mashabiki wamekuwa na utata nayo kuhusu mashindano haya makubwa ya urembo Tanzania. E-Newz pia tukapata nafasi ya kuongea na Hashim Lundenga kuhusiana na Kikango na akawa na haya ya kusema.
Lakini swali ambalo limeulizwa sana na watu wengi ni kwamba mashindano yana swala Siti Mtemvu. Ili na watu wamezungumza sana kwamba ni mwanamke ovyo ovyo, ameponda, wamezungumza hivi na kwamba ana umri mkubwa. Haya ni maswali ambayo naweza kuyazungumza kwamba yameulizwa sana. Kikubwa ambacho sisi tunacho ni kwamba kwanza, hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania mtu kujivua taji, na kwenye kanuni zetu haikuelezwa waziwazi kwamba mtu akivua taji tunachukua zawadi tunamkabidhi mtu mwingine ama hivyo. Lakini bado tuna majadiliano na wadau wetu, masponsors, tuangalie namna ya kufanya. Umeelewa? Kama kuna zawadi zimebaki atapewa, lakini zawadi ambazo amepewa nafikiri hataweza kurudisha kwa sababu hakuvuliwa. Kama tungemvua kwa makosa angeweza kurudisha, lakini hatujamvua, kajivua mwenyewe.
Hello? The president is black now. We make decisions.
You know, there's a right way of doing police work. Then there's a way you two do it.
Now's a good time to do something. Yeah! Now that is what I'm talking
Baada ya kunusurika kifo kutoka ajali mbaya ya gari miezi mitano iliyopita, mchekeshaji Tracy Morgan ameendelea kupata changamoto za kiafya ambapo kwa sasa anauguza majeraha katika ubongo wake. Kwa mujibu wa mwanasheria wa msanii huyu Benedict Morelli, majeraha yaliyopata msanii huyu hakuna uhakika kama atarejea katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa sasa wanasheria wa msanii huyu wanajipanga kwa ajili ya kushughulikia kesi ya madai ya fidia dhidi ya gari la Walmart ambalo ndilo lilohusika katika kusababisha ajali ya Morgan. Pole sana Morgan, get well soon.
Mimi ni Hashim Lundenga, ni mdau wa urembo, ni mkurugenzi wa urembo Tanzania. Ninawaomba Watanzania wote tuangalie kipindi cha E-Newz ambacho huwa kinarushwa na EastAfricaTV. Hala.
Yeah, ni burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku. Simi Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa katika alafa vyetu. Kuna baby drama hapa amependeza kabisa na mautundu katika picha. Anasemaje? Hey, hi, my name is Hijra. Napenda kumpa kakaangu Ozil bila kumsahau daddy na mami. Napenda sana. Thank you baby, you look very beautiful Hijra. Wasalimie sana wazazi wako. Au sio? Kuna dashost mwingine hapa anasema toka mji mdogo Lalago na pai wana wote wanafunzi primary school. Thank you my girl. Kuna brother mwingine anasema high five. I'm Eric Edward Elisha from Kilosa, Morogoro, mji kasoro bahari. Nakubali sana.
Sana Kilosa umpo juu. It's me Dominic Nyarifa, kamwene kulamka chichi. Okay, keep on watching your station. That's EATV. It's me Dominic Nyarifa nawakilisha EATV. Keep on rocking. Z.
Naziri Ambrosi.
Hakuna E bila A, kuna T bila V, EATV tunawakilisha TA. Hada.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.